Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea. Ni faraja kubwa mno tunapokea mialiko hii na kushiriki pamoja nanyi. Na hiki ni kiashiria kingine kuwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini sana viongozi wa dini na dini, kwa kuwa inaongoza wananchi wenye dini ambao dini zao wanaziheshimu sana, na tusingependa kuona kuwa watu hawa wenye dini zao basi haki zao zinapuuzwa ama zinadogeshwa kwa namna yoyote. Mtakumbuka serikali imekuwa ikishiriki kwenye matukio mbalimbali. Nisingependa kuyataja yote, na Baba Askofu, ningeweza kuyataja yote ambayo serikali imeshirikiana na CCT ama na madhehebu mengine, lakini itoshe tu kusema kuwa kila wakati tunapoalikwa ama rais anapoalikwa, kama hataweza yeye mwenyewe kushiriki, basi atatuma wasaidizi wake kwa ajili ya kumwakilisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mama yetu, rais wetu, anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini, na ninyi ni mashahidi. Kila wakati amekuwa akiwaalika ili tuzungumze masuala mbalimbali ya kitaifa. Angekuwa ni mtu anayejifungia ndani akasema ninayo katiba, ninazo sheria, ninavyo vyombo, basi nitafanya kazi na hivi, pengine ingekuwa ngumu sana, lakini yeye amesema milango yetu ifunguliwe, iwe wazi, tuzungumze na viongozi wa dini kwa ajili ya kutafuta mustakabali wa taifa letu pale ambapo tunadhani hatuendi sawa sawa. Serikali imekuwa na desturi kama nchi kuwa na waangalizi wa ndani na nje ya nchi kwenye chaguzi zetu. Mtakumbuka kuwa wakati Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya maridhiano, moja ya mapendekezo yaliyokuwepo ni kuwa na tume huru ya uchaguzi. Nataka niwashirishe kuwa serikali imefanya kazi kubwa, imerekebisha sheria 5 kwa ajili ya kuchukua yale yaliyozungumzwa kwenye maridhiano. Imani yangu ni kuwa tume ya uchaguzi itawaalika na kuwasajili watazamaji wa uchaguzi wakiwemo wawakilishi wa CCT ili waweze kushuhudia uchaguzi huu kwa sheria zilizopo. Na hili jambo, ndugu zanguni, ni jambo ambalo tume huru ya uchaguzi tungependa tuiachie uhuru wake ifanye kazi zake, kwa sababu tungependa iweze kupatikana.